Mwanamama hawezi akazaa, mwanamama hawezi akawa na mimba akafika anazaa mtu ambaye ni mwanazuoni, akafika anazaa savaa fulani wa dini au savaa fulani wa vitu gani au daktari, ambao walikaa ufahamu Uislamu zaidi ya kila mtu baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni masahaba. Ali anasema maana ya hii aya, maana yake wasomesheni watoto zenu na muwape adabu.
RAIS TV NURUL ISLAM inakuletea mwangaza wa dini yako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimfikie Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV NURUL ISLAM, hapa ni Markaz Thaqafatul Islamia fi Burundi. Alhamdulillah, ni mara ya kwanza tena kabisa RAIS TV NURUL ISLAM kuja kushika hutuba nzuri sana ambaye shekhe wetu Allah mhifadhi Sheikh Ismaili atatoa hutuba kama kawaida. Ni mashekhe wawili, Sheikh Zubair hafidhahullah wa raahu na shekhe wetu Ismail Allah pia wahifadhi kabisa. Kwanza na kuomba subscribe kisha ulike, baada ya kulike na hivyo hivyo ucomment, halafu pale kuna kengele kidogo bonyeza, kisha utafuatilia vitu vingi ambavyo vinarushwa kupitia channel yako nzuri sana RAIS TV Nuru Al-Islam, RAIS TV Nuru Al-Islam. Kwa hivyo alhamdulillah, kidogo tunaingia katika kuandaa ili tupate hutuba nzuri ambaye shekhe wetu ametuandalia.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. يا من عنت الوجوه بأسرها رغبا وكل الكائنات توحد. أنت الإله الحق الذي كل القلوب له تقر وتشهد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله. سيدي يا رسول الله، سيدي يا رسول الله، أضاء بك الدنيا فعشت ممجدا، وغبت عن الدنيا وما زلت سيدا. عليك سلام الله في كل خفقة، فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. الله عظم قدر جاه نبينا وأثابه فضلا لديه عظيما. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimmiminikie kiumbe bora na isi mwingine ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al ayuha al-akhyar al-abrar الذي جمعني وإياكم في هذا المسجد المبارك ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na huku nikimlilia yeye jalla jalaluhu, ambaye alikayetuwezesha kuhudhuria na kuidiriki Ijumaa hii ndani ya masjidi hii katika saa hii ambayo ni miongoni mwa saa bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Namlilia Allah subhanahu wa ta'ala kama gisi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ayuha al-ahibbatu al-kiram, makanatu al-ilmi fi al-islam, nafasi ya elimu ndani ya dini yetu ya Uislamu. Uislamu umezungumzia nini kuhusikana na elimu? Qala ta'ala, wa qul rabbi zidni ilma. Ta'alu bina ayuha al-akhyar linudandina hawla hadha al-mawdu' ولندندن حول هذه الآية العظيمة المباركة من أجل أن نتدبر، ومن أجل أن نتمعن، ومن أجل أن نأخذ من العبر والعظات بإذن الله جل وعلا. وقل رب زدني علما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ndani ya Qur'ani akimwambia mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam akimwamrisha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, akimwambia ya Muhammad, sema ya Rabbi, ninakuomba unizidishie elimu. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumzidishia elimu. Ayuha al-akhyar, inna Allah jalla wa ala lam ya'mur nabiyahu sallallahu alayhi wasallam لطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumwamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aweze kuomba ziada katika jambo lolote lile katika hii dunia isipokuwa katika elimu peke yake. Mtume wetu Muhammad hajawahi kuomba ziada katika hii dunia akimwomba Allah amzidishie mali, wala amzidishie watoto, wala amzidishie vyeo, wala amzidishie jambo lolote lile isipokuwa katika elimu. Alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamwamrisha ye Muhammad sallallahu alayhi wasallama aweze kumwomba Mwenyezi Mungu amzidishie elimu. Walima la ayuha al-akhyar, innal ilma nurun, innal ilma nurun wa wasilatun ila al-falahi wan najah. Hakika elimu katika uhai wa binadamu ni nuru ambayo inamwangazia mwaminifu au binadamu yoyote ile nafasi gani atatembelea. Hakika elimu ndiyo njia pekee yake ambayo inawachukua watu katika maendeleo. Hakika elimu ndiyo njia pekee yake ambayo inatumiwa ili maendeleo ya duniani yaendelee, na wewe mwenyewe katika uhai wako ujiendeleze. Manchi pamoja na dunia nzima panahitajika elimu ili biidhnillahi jalla wa ala maisha haya ya duniani yaweze kuendelea. Hayawezi yakaendelea ikiwa mtu utakuwa hauko mwanazuoni, hauna elimu ya kuendelesha mambo. Ndio maana Uislamu ukaja ukaamrisha na ukawahimiza na kutuonesha nafasi ya elimu ndani ya Uislamu, nafasi ya elimu katika jamii, nafasi ya elimu katika kuendeleza development za nchi na watu na binadamu na minyama. Yote hayo hayafanyiki isipokuwa ni katika elimu, ayuha alahibatu alkiram. Walihadha Allahu jalla wa ala a'azzama sha'na alilm وعظم شأن العلماء الذين أعطاهم الله عز وجل قدرا من العلم. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akainua nafasi ya elimu na kutuonesha umuhimu wa elimu na kutuonesha umuhimu wa wanazuoni ambao ni wasavaa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku elimu. Mwenyezi Mungu akatuonesha nafasi yao ya kwamba ni nafasi kubwa, inabidi waheshimike, inabidi wapewe heshima zao kwa sababu ya elimu ambayo walikayoisoma, na kila mtu katika nafasi yake, na kila mtu kwa kile ambacho anachokijua. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawainua baadhi ya watu miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu huwa anawainua baadhi ya watu miongoni mwenu, miongoni mwa wale ambao walikuwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pana baadhi ya watu Mwenyezi Mungu anawainua daraja, ambao ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku elimu, uhai wao wote wameutengeneza katika kusoma, Yale ambayo yatakuja kuwanufaisha binadamu, yale ambayo yatakuja kuwanufaisha watu katika dunia yao au katika dini yao. Walihadha ayuha al-akhyar anna al-ulama qasamu al-ilma ila qismain: ilmun ad-din wa ilmu al-akhirah wa ilmu ad-dunya min at-tibb wal-handasati wal-kimya wa ghairi dhalik. Ndio maana maulama wakaja wakaigawa elimu katika nafasi mbili, wakasema ya kwamba elimu, pana elimu ambayo ni ile ni elimu ya dini ambayo inawachukua watu kwa kuwabeba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni elimu ambayo inamsomesha mtu kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni elimu ambayo inamsomesha mtu kumwabudu Allah katika hali ya elimu, kwa sababu la yajuzu lilmar'i an ya'budu Allah jalla wa ala ala jahl, hairuhusiwi kwa muaminifu anakayemjua Allah subhanahu wa ta'ala kumwabudu Mwenyezi Mungu katika hali ya ujinga, katika hali ya rotini, ambazo ni ibada nyingi Waislamu wengi leo katika ulimwengu wa leo watu tunazifanya ibada, lakini hatujasoma na kuzitambua ibada hizi namna gani inabidi zifanyike. Hata sala ambayo tunaisali Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama gisi mlikavyoniona mimi nasali. Katika mambo ya hija Mtume akasema, khudhu anni manasikakum, muhiji kama gisi mlikavyoniona mimi na hiji. Bimaana anna almu'mina yahtaju ila an yatluba alilma alshar'i min ajli an ya'buda Allah jalla wa ala ala ilm. Hiyo inatuonesha ya kwamba mwaminifu inabidi uitafute kipengele cha kwanza ambacho ni cha elimu ya kisheria, elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo itakufanya uweze kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ukishamjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala utampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utakuwa umeshamjua Allah, na hauwezi ukampenda yule ambaye usiyomjua. Kipengele cha pili ni ilmu dunia, elimu ambayo ni ya maendeleo ya kidunia, elimu ya uganga, elimu ya uenjenyeri, elimu ya vilimo, elimu ya vitu gani. Na hizi elimu za kidunia, ikiwa binadamu utazisoma na ukanuia kheri ya kuja kuwanufaisha watu na kunufaisha umma wako na kuinufaisha dini yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa biqadri niyatika, kama qala alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat, hakika kila matendo yanalipwa kutokana na nia ya binadamu. Ndio maana Uislamu ayuha al-akhyar ukaja ukaweka malengo makubwa na kuwahimiza watu waweze kuitafuta elimu, watu waweze kuwa wanazooni, na ikaweka nafasi kubwa kwa wale ambao wanakao itafuta elimu biidhnillahi jalla wa ala. Ayuha al-akhyar, ولهذا الله جل وعلا عظم شأن العلم والعلماء فقال إنما يخشى الله من عباده العلماء الذين يخشون الله جل وعلا أكثر من أناس آخرين، هم الذين يعرفون الله جل وعلا، هم العلماء العارفين بالله سبحانه وتعالى، لأنهم تعلموا وتربوا على المدارس والجامعات والكتاتيب من أجل أن يتعرفوا بالله جل وعلا. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha ya kwamba umuhimu wa elimu, na wale ambao wenye kuwa na elimu zaidi ya wengine ndio wanazooni, ndio ambao wanakao mcha Mwenyezi Mungu na kumjua Allah zaidi ya watu wengine. Kwa sababu ya elimu walijipa muda wakamsoma Allah, wakamjua Allah. Hao wanakuwa wanamjua Allah, wanakuwa na hofu ya Allah zaidi ya watu wengine. Mungu asema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, Ambao wenye kumcha Allah na kukuwa na hofu ya Allah zaidi ya wengine ni wale ambao walikaosoma elimu wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhyar, ilmu al-akhirah wa ilmu ad-dunya kilahuma ayuha al-akhyar, idha talaba al-insan hadhaini al-ilmaini khalisan liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala fa innahu yuthab. Ikiwa mtu atatafuta elimu zote hizi, ima ni elimu ya akhera au ni elimu ya dini, akawa na ikhlas, akayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atamlipa kutokana na nia ambayo atakuwa ameiweka biidhnillahi jalla wa ala. Tumsikie Mtume wetu Muhammad, ta'alu bina linasma' qawla rasulillah الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، كيف شجعنا إلى العلم وإلى التعلم وطلب العلم. قال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما، من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Lihadha ayuha al-akhyar, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza akituonesha yeye ambaye hazungumzi matamanivu ya nafsi yake, isipokuwa unakuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema man salaka tariqan, atakayechukua njia ya kwenda kuitafuta elimu, atakayeacha mambo yake kwa kwenda kuitafuta elimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia ile ambayo atakayoichukua kwa kwenda kutafuta elimu na kujitoa ujinga. Ile njia ambayo atakayoichukua kwa kwenda kuitafuta elimu, Mwenyezi Mungu atairahisisha, ataifanya kuwa nyepesi na kurahisisha iwe ni njia yake ya kumwelekeza peponi biidhnillahi jalla wa ala. Qala ta'ala: hal yastawi alladhina ya'lamun, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anauliza akisema, hivi wanaweza wakalingana wasomi? Mtu ambaye amekaa masomo miaka na miaka anasoma ili ya kujitoa ujinga, na wale ambao miaka yao yote wameipoteza katika ujinga, katika kucheza, kutokuwa na vision, kutokuwa na mission, mtu amepoteza uhai wake katika mambo ya ujinga. Hivi kweli wasomi na wale wasiokuwa wasomi, Mungu ndiye anasema, wanaweza wakalingana? Haiwezekani Waislamu. Mtu ambaye amejitahidi akatoa wakati wake akakwenda kuitafuta elimu hawawezi akalingana mtu ambaye amepoteza wakati katika mambo ya upuuzi. Waislamu, ndio maana njooni Waislamu tuweze kuharakia na tuwahimize watoto zetu biidhnillahi jalla wa ala. Wa nahnu fi amin dirasiyin jadid, ta'alu bina linuhammisa auladana ila talabi ilm. Njooni Waislamu, tuko katika mwaka mpya wa masomo, watoto wameanza masomo, watoto zetu, vijana wetu, mabinti zetu wameanza mwaka mpya wa masomo. Njooni sisi wote tuungane, tuweze kuwapa nguvu, tuweze kuwapa maneno mazuri, tuweze kuwapa motivation ili ya kuweza kuitafuta elimu biidhnillahi jalla wa ala. Lianna haulai shabab, kwa sababu hao vijana hao ndio mustakbali wa hii umma biidhnillahi jalla wa ala, hao ndio mustakbali wa nchi hii, hao ndio mustakbali wa umma wote, ikiwa watakuwa ni wasomi wenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na wakasoma yale ambayo yatakayonufaisha nafsi zao na wakanufaisha wengine. Hiyo ndio ambayo Waislamu sote inabidi tuungane tuweze kuwaonesha hawawezi wakalingana wale ambao ni wasomi na wale ambao wasiokuwa wasomi biidhnillahi jalla wa ala. Taallamu alilma takun amiran, taallamu alilma takun amiran, tara min annasi aktharahum hamiran, ay juhalan, hadha majaz fi ilmi اللغة. Taallamu alilma takun amiran, idha taallama alinsan alilm Sayasudu biidhni llahi jalla waala, sayakunu qawiyan. Taallamu lilma takun amiran, tara min annasi aktharahum hamiran, falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu aliman kaman huwa jahil, walaysa akhu alimun kaman huwa jahil. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wanazungumza wale ambao ni wahinga wa maneno wa Kiarabu ya kisha mashairi, wanasema taallamu alilma takun amiran, isome elimu, jipe wakati wako wa kuisoma elimu, utaongoza wewe, utakuwa kiongozi, utakuwa na matukufu, Mwenyezi Mungu atakuinua. Tara minan nasi aktharahum hamiran, ninawaona watu wengi ujinga umewatawala. Nimeona watu wengi hawataki kujitoa ujinga. Mtu unabakia tu, mimi ni mtoto wa mjini, mimi ni hivi, wewe maneno mengi, lakini uko mjinga, wala haujui vitu vinatoka wapi wala vinakwenda wapi. Hapana, utoto wa mjini si kurudia katika masomo, na tuweze kusoma, na kama haukupata bahati hiyo tuweze kuwashajia auladana, watoto wetu, mabinti zetu waweze kusoma biidhnillahi jalla wa ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuinua na kutuweka katika nafasi ambapo wengine watakuwa wamefikia biidhnillahi jalla wa ala. Mshairi wa Kiarabu anasema mwanamama hawezi akazaa, mwanamama hawezi akawa na mimba akafika anazaa mtu ambaye ni mwanazuoni, akafika anazaa savaa fulani wa dini au savaa fulani wa vitu gani au daktari, haiwezekani. Lakini anazaliwa mtoto biidhnillahi jalla wa ala, analelewa katika mazingira ya kielimu, analelewa katika familia ambayo inaipenda elimu, anakuwa hivyo biidhnillahi jalla wa ala pole pole mpaka anaisoma elimu, lianna alilma bitadaruji biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu elimu inakwenda ni etape par etape, pole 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 mpaka mtoto hule anatokea kuwa mwanazuoni biidhnillahi jalla wa ala. Ayuha alakhyar, ayuha almubarakun, lihadha aradna alyawma biidhnillahi jalla wa ala an nushajjia anfusana وأن نشجع أولادنا وأن نشجع بناتنا في عام دراسي جديد في حب العلم، أن يحب أولادنا العلم والتعلم حتى يتقدموا إلى الأمام بإذن الله جل وعلا. Ndio maana nimependa nijikumbushe na kuwakumbusha vijana wangu na kuwakumbusha wazazi ambao Mwenyezi Mungu aliwapa masuhulia, tuweze kuweka nguvu katika kuwasomesha watoto zetu, tuweke nguvu katika kuwahimiza watoto kusoma, kwa sababu hiyo ni wajibun alaik, hiyo sio matakwa, ni wajibun ala kulli abin, ala kulli mas'ulin an yuallima waladahu biqadri almustata'. Wajibun shar'iyyun likulli abin an yuallima waladahu awladahu alilm. Qala ta'ala: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال علي رضي الله عنه وهو يفسر هذه الآية قال: علموهم وأدبوهم. قوا أنفسكم وأهليكم نارا، أي علموا أولادكم وأدبوا أولادكم، وهذا واجب على كل أب وعلى كل مسؤول. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waaminifu, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoweni nafsi zenu na moto wa jahannama na muwaokoe watu wa nyumbani kwenu. Okoa nafsi yako na moto wa jahannama kwa kuyafanya mema, kwa kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na waokoe watu wa nyumbani kwako. Hii aya Ali radhiyallahu anhu ameielewa na akaitafsiri, akasema maana yake ni hivi: allimuhum wa adibuhum, watu wa nyumbani kwako, watoto zako wasomesheni. Ndio maana ya aya hii, ni tafsiri ya Ali radhiyallahu anhu. Wa antum ta'lamuna anna as-sahabata hum afhamu an-nas ala wajhi al-ard ba'da an-nabiy sallallahu alayhi, afhamu an-nas li dini Allah ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hum as-sahaba. Na nyinyi mnatambua kwamba ambao walikaofahamu Uislamu zaidi ya kila mtu baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ni masahaba. Ali anasema maana ya hii aya, maana yake wasomesheni watoto zenu na muwape adabu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljannah wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimmiminikie kiumbe bora na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao walikomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ayuha al-ahibbatu al-kiram, ta'alu bina ayuha al-akhyar linuhaffiza auladana fi mas'alati himmatin 'aliyah. تعالوا بنا لنعلم أولادنا مسألة تسمى بهمة عالية، أن نعلم أولادنا أن يكونوا ذو أصحاب همة عالية حتى يصلوا إلى ما يريدون أن يصلوا بإذن الله جل وعلا، لأن طالب العلم إذا تعلم بدون همة عالية فلن يستطيع أن يصل في أي مكان، لأن همة عالية هي التي تحفز الإنسان إلى أن يصل إلى غايته. Ndugu zangu wa Kiislamu, njooni sisi wote biidhnillahi jalla wa ala katika mwaka huyu ambao ni mwaka wa masomo. Jambo la kwanza tuweze kuwaandaa watoto wetu kuwa watu wa maambisho ya hali ya juu, kwa sababu mwanafunzi wa elimu bila kuwa na ambisho yoyote ile hauwezi ukafika biidhnillahi jalla wa ala. Hata binadamu wote ikiwa kama atayafanya mambo yake yoyote yale bila kuwa na maambisho fulani, matakwa ya hali ya juu katika himmatun alia, hauwezi ukafika katika matakwa yako ikiwa kama utakuwa hauna maambisho au na maambisho ya chini chini. Ukiwa na maambisho ya chini chini utabakilia hapa hapa chini chini, na huyu ulimwengu wa leo utakuja ukukanyage. Ulimwengu wa leo ukiwa mtu wa maambisho ya chini chini, mtu ambaye haujielewi, ulimwengu unakukanyaga. Njooni watoto wetu manyumbani kwetu biidhnillahi jalla wa ala, tuweze kuinua maambisho yao, tuweze kuinua ili waweze kujielewa, waweze kufika katika yale ambayo wanakayotaka kuyafika biidhnillahi jalla wa ala. Biidhnillahi biqadri alkaddi wa biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali uluwu alka'bi bilhimami alawali tarumu al'izza thumma tanamu layla adaa al'umra fi talabi almahali. Wanakuambia biqadri alkaddi tuktasabu almaali, kiasi ya gisi unavyojitahidi katika mambo yako ndivyo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadiri ya maambisho yako unayo katika yale ambayo unakayoyafanya katika mambo yako ya kidunia au mambo ya kiakhera, kiasi na maambisho yako, matakwa yako, utafika pale ambapo unapopataka biidhnillahi jalla wa ala. Tarumu al-izza thumma tanamu laila. Unataka matukufu, unataka utukufu, unataka uwe mtu fulani, unataka kuwa daktari, kuwa engineer, kuwa mtu fulani katika umma. Alafu kijana wa Kiislamu unakuwa mtu wa kulalalala, unakuwa mtu mvivu mvivu. Uvivu na kulalalala sana haviwezi vikakusaidia wewe kuweza kufika katika yale ambayo unakayoyataka. Jambo la pili, thania, ayuha alahibatu alkiram, الصبر الصبر عند شبابنا، الصبر الصبر، ولن تلعق المجد حتى تلعق الصبر. Tuweze kuwasomesha mwanzo wa mwaka huyu vijana wetu, mabinti zetu, tuweze kuambia darsa ya subira, waweze kuwa na subira ili waweze kufika katika yale ambayo wanakata. Wanasema walan talaqa almajda hatta talaqa sabra, hauwezi ukafikia makubwa ambayo unayatamani wewe mpaka siku utakapoonja uchungu wa subira. Vijana wetu, mabinti zetu, mnataka kufikia katika malengo makubwa, haviwezekani kama utakuwa hauna subira. Tuwe na subira biidhnillahi jalla wa ala, ili tuweze kufika biidhnillahi tabaraka wa taala. Akhiran ayuha al-akhyar, akhiran wa qadru kulli mri'in ma kana yahsinuhu. Akhiran wa qadru kulli mri'in Ma kana yahsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u fakhudh bi'ilmin ta'ish hayyan abada annasu mauta wa ahlu alilmi ahya'u. Mwisho wa khutba biidhnillahi jalla wa ala. Wanazungumza walikaozungumza wanazuoni hao, wanasema wa qadru kulli mri'in ma kana yahsinuhu. Kwa kumalizia, wanasema na nafasi ya kila binadamu katika hii dunia ni kwa kile kitu ambacho wewe unakimetrize. Usiwi uko for katika matematike ukaanza kuchukua vingine vingine ambavyo wewe hauko for. Hapana, chagua yale ambayo mapema sana katika mwanzo wa mwaka huyu, yale ambayo unaona uko très fort ndani yake, chagua hayo biidhnillahi jalla wa ala. Usiyachague yale ambayo unaona ya kwamba hauna nguvu ndani yake, utakawia kufika biidhnillahi jalla wa ala. Wa qadru kulli mri'in ma kana yahsu, na wala usiyachague. Na haya anazungumzia tena kwa yule ambaye sio mwenye fani yake. Tahadhari nyingine, iki usizungumzi katika mambo ambayo sio fani yako. Waislamu tuache ya mambo. Unamkutana mtu anaikaa anazungumza mambo ambayo sio fani yake yeye. Lau sakata man la ya'lam laqalla alkhilaf, laiti wangelinyamaza wasiojua basi mizozano ingepunguka. Haya hauyajui, sio fani yako, nyamaza. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ambao ni wahenga, ili mwe, ikiwa kama mtakuwa hamjui. Wa qadru kulli mri'in ma kana yahsinu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, na wale ambao ni wajinga ambao hawapendi kusoma ndio maadui wa wasomi. Sasa huyu uadui wako wewe msomi ambaye ni kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, uko unasoma, hawa ambao wasiokuwa wenye kupenda ujinga ni maadui zako. Kuwa nao mbali kijana wangu na binti yangu biidhnillahi jalla wa ala, kwa sababu hao ni maadui wa elimu, ili uweze kufika biidhnillahi jalla wa ala. Fakhudh biilmin taish hayyan abada, chukua elimu na uisome elimu, utaishi huko hai. Bimaana yule asiyokuwa na elimu, asiyopenda kutafuta elimu, huyo ni maiti ambaye ni hai, maitun hai, ni maiti ambaye mwenye kutembea. Wewe ambaye mwenye kusoma na msomi, hao ndio wako hai. Wale ambao wasiokuwa wasomi na hawapendi kusoma na hawapendi kuwahimiza watu kusoma, hayo ni makaburi, laiti wangaliki hai. Kwa kumalizia, Waislamu, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu wenye kusikia mazuri na kuyafuata ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Muhammad wa ala ali Ibrahima في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من خير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجناء أحزاننا وذهاب همومنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح أولاد المسلمين، اللهم أصلح بنات المسلمين، واصلح رجال المسلمين، واصلح نساء المسلمين، وردهم إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.